Watumishi wengi wa Mungu wa kweli wanabaki simple men. Sasa mtu wa kawaida anakuwa hatari sana, kwa sababu kila mtu anaweza kupenda kumzoea vile anafanya nini, anataka, anaweza kumfanyia vile anafanya nini, anataka, kwa sababu mtu wa nini, wa kawaida. Watu wanapenda kwenda kwa watumishi wa Mungu wale walioko na vitisho na kuogopa, ndio wanamheshimu kwa kuona mtumishi wa Mungu kupiga magoti, kwa kuona mtumishi wa Mungu kupiga. Sasa unaenda pale uko na hofu fulani, sasa unakuta wanamheshimu. Lakini mtumishi wa kweli wa Mungu kwa nini anabaki wa kawaida? Kwa sababu si yeye anafanya, lakini Mungu anafanya kupitia yeye, na anajua kabisa, si mimi naponya, sio mimi nabariki, sio mimi nakomboa, lakini ni ofisi nimepewa na yule aliyenipatia ofisi ndo anafanya kila kitu kupitia nani? Mimi. Kwa hiyo anajikuta tu iko ordinary, lakini kama sio wa kawaida, nikitoka tu hapa kila kitu inafukuziwa, milango ya gari inaenda kufunguliwa. Sasa watumishi wenu wanawaogopa sana, wanawaheshimu sana, lakini watumishi wa Mungu wa kweli hawataki mtu yeyote, anabaki kuwa ordinary. Anapokuwa ordinary, unaweza kumchukulia ordinary na ikageuka bomu kubwa kwa maisha yako, na pepo kubwa sana ya washirika kwa watumishi wa Mungu. Ni washirika wachache sana wanaheshimu watumishi wa Mungu. Hatuseme tuabudu watumishi, hatuseme tuogope watumishi, lakini tunasema kuheshimu watumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu baraka yako, ufungulizi ya njia ya wewe kutoka katika majaribu, Mungu anatumia watumishi wa nani? Wa Mungu. Acha tusome andiko moja. Tutaenda nao polepole. Wewe andike Wafalme wa Pili sura yake ya pili, andika mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, lakini yaani tutaenda polepole. Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza, sura yake ya pili, sorry, mstari wako wa kwanza tutaenda mpaka utasoma tu pale mwanzo, kisha tutakuwa na katibu nakwambia mahali simama. Second King, tutasimama tusome neno hapo.
Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Ikawa
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Kaa hapa,
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na vile roho yako pia naishi, Sitakuwa.
na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo, asiye mkubwa wako?
Je,
Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribisha Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo, asiye mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili walikuwa wakavuka pakavu.
Simamia hapo, hii story mnaijua. Mimi nataka kuanza kuichambua leo Jumapili hii. Usikose, kama nitakuwa niko Tanzania Jumatano hii, kama nitakuwa niko Tanzania Ijumaa hii, na Jumapili nianze kuangalia.
Mtumishi wa Mungu ndio baraka kubwa kubwa kwa maisha ya mtu. Mahali tunatoka kusoma historia ni siku nabii Eliya, na ndio shida ya Wakristo wengi maisha yao kuwa feki ni kukosa kuheshimu watu. Hatuseme tuabudu watumishi, hatuseme tuogope watumishi, lakini tunasema kuheshimu watumishi wa Mungu. Na mara nyingi utajaribu kuangalia hata kwa Biblia utakuta watu walikuwa mbali na watumishi wa Mungu walibarikiwa kupitia watumishi wa Mungu, na watu waliokuwa karibu watumishi wa Mungu hawakubarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu shida ya watumishi wa Mungu wa kweli ni watu ordinary, wa kawaida, hawana condition yoyote, ni mtu simple. Sasa katika usimple yako unataka kutake advantage na inakuumiza. Eliya, mahali tunataka kusoma ni siku Eliya anataka kunyakuliwa, lakini ukirudia huku nyuma, ukisoma andika usome, ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mlango wa 19 mpaka 21, wakati Mungu aliona Eliya amefeli, amekimbia Jezabeli, akamwambia enda kumpaka mafuta Elisha, atachukua na nani nafasi yako, atakuwa nabii katika taifa ya nini? Ya Israeli. Eliya alipoenda kumkuta Elisha, alikuwa anafanya kazi kidogo, kulima na katika kuchunga ng'ombe 12. Hata ukiuza ng'ombe 12 imeenea milioni 1. Kwa sasa ng'ombe moja ni pesa ngapi? Milioni 2. Alikuwa anachunga ng'ombe 12. Na Elisha alipomtupia koti lake, upako wa Elisha ulikuwa ndani ya koti. Upako wa Yesu ulikuwa juu ya kichwa yake. Upako wa Samson ulikuwa ndani ya nywele yake. Elisha kumtupia koti, anamtupia pao, na hiyo mguso ya nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya koti Elisha, Eliya ilipogusa Elisha ikamchukua, akampigia, akamwambia Bwana, hata nini kufanya waga fanya anaita na Mungu kwa kuita mtu lazima anapitia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni wa maana sana kwa maisha yako, na kama unataka kuona hata kuokoka unahitajika mtumishi wa Mungu, hata kubarikiwa unahitajika mtumishi wa Mungu, kutoka level moja kwenda level nyingine unahitajika mtumishi wa Mungu. Ndio sasa ukiwa umelemewa, uende kumuita mtumishi wa Mungu. Alipotupa koti, koti kamkosesha amani, na alipokosa amani akaja kumwambia hapo, ana jina ya nani? Elisha anamjua Eliya, lakini Eliya amjue Elisha. Eliya tu anaelekezwa na Mungu. Elisha anamjua ni Eliya ni nabii wa taifa ya nini? Ya Israeli, mtumishi wa Mungu. Na alipomtupia koti yake, hiyo nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya koti ya Elisha ya Eliya ikamsababisha Elisha aje kumwambia bosi, please, acha niende kuaga watu wa kwetu. Na kuna watu wengi wameokoka lakini hawajaaga kule mazingira waliko. Unakuta mtu aliokoka anatokana na baa, lakini bado kisha kuokoka anaendelea kutembelea ile sehemu ya baa. Ukishaokoka lazima uwaze mazingira yote negative yote ulikuwa unapitia. Wakati wote upende kuaga kule, hauwezi kupatana na maneno ya Mungu. Never. Aga, najua kabla ya kuokoka mimi nilikuwa kwa vikao ya Masengeli. Nikishaokoka na aga hiyo vikao. Kabla ya kuokoka mimi nilikuwa mahali fulani. Sasa Elisha akaona kama ataenda bila kuaga, watashikana naye jioni tena anaenda kufanya nini? Anapatikana kule. Sasa uniruhusu niende kuaga environment, mazingira huko naishi ya mchana mzima inachangia uwe na wokovu au inachangia usiwe na wokovu. Ni kina nani unatembea nao? Ni kina nani unazungumza nao? Ni kina nani unaishi nao na kufanya nao kila wakati na kila dakika? Mazingira.
Akaenda kuaga, na alipokuja, Biblia inasema ukisoma hiyo mstari wa 20 hapo, angalia, Mungu anamuita Elisha kuwa nabii wa taifa ya nini? Ya Israeli, achukue na nafasi ya nani? Ya Eliya. Lakini ukisoma Biblia, Eliya hakumwambia Elisha kwamba nimekuja kukutupia kote, wewe ndio unakuwa nabii na nafasi yako. Hapana, angefanya hivyo angemharibu. Sasa ni mtu anatoka duniani, ajua hata mambo ya kiroho inafanywa namna gani. Na ndio tunataka wanaocheza vyombo watoke kwanza duniani. Na Biblia inasema Elisha aliporudia, kwa sababu hakuambiwa kile aliitiwa, Elisha akamtumikia Eliya. Kwa number one, alikuwa nabii kwake. Lakini namba two, na ndio utasoma vile umetoka kusoma pale, wana wa manabii wakamwambia Elisha, hawakuwa wanamwambia sema nabii anatoka, hawakuwa wanamwambia kama ni baba, wanamwambia unajua bwana yako, bosi wako yuko unafanya nini? Kwa hiyo Elisha alikuwa anamtumikia nani? Eliya. Kama una mtumishi wa Mungu unataka kuwe baraka kwa maisha yako, lazima huyu mtu unakubali kutumikia Mungu. Sasa hauwezi kutumikia Mungu kabla haujatumikia Mungu. Hauwezi kupenda Mungu mwenyewe umuone na akashindwa kupenda mtu mwenyewe kule. Elisha akamtumikia Eliya kwa miaka 14. Anapiga pasi, anapiga pasi nguo yake, anapaka rangi, lakini huyu ndio nabii mpya. Lakini ametoka duniani, ametoka kuaga. Na wewe ndio kesho mchungaji mkubwa, kesho yako wewe ni mtumishi mkubwa, lakini kitu ya kwanza aga kwanza. Lakini kama hujaaga kule umetoka, hautakuwa kitu cha pili. Kitu ya pili unapofika, anza kwa kumtumikia mwenyewe na experience. Kweli hata amekataliwa na Mungu, lakini yeye ndio ana experience ya kazi ya nini? Ya unabii. Na kweli Mungu amekuita, utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Mungu amekuita, utakuwa mtu mkubwa, lakini kwanza kubali kuheshimu watumishi wa Mungu ni kuwatumikia, ni kuwatumikia. Baraka ya kanisa ni kutumikia, ni kuwatumikia. Biblia inasema akamtumikia miaka 14. Hatumikie Mungu, lakini kwanza anamtumikia mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kisha ndio baadaye akuje kumtumikia nani? Mungu. Na hiyo ndio kanuni ya Mungu. Hata wakati Musa alikufa, sikia vile Mungu anamwambia Musa, Mungu anamwambia Yoshua, Mungu anamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Anamwambia Yoshua, mtumishi wa Musa, mtumishi wangu mimi Musa amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni Musa na Yoshua ni mtumishi wa nani? Wa Musa. Lakini hakuna mahali kwa Biblia Mungu alimuita, hakuna mahali kwa Biblia Musa alimuita Yoshua kuwa mtumishi wake. Hapana, ni Mungu alimwambia panda na Yoshua mlimani. Uko na wewe? Lakini kusudi Yoshua ageuke mtumishi wa Mungu, kwanza alimtumikia nani? Musa. Ni kanuni ya kawaida. Ukiheshimu watu, ukitumikia watu, unaweza kutumikia Mungu. Lakini kama uheshimu watu na utumikii watu, hauwezi kumtumikia Mungu mwenyewe. It is impossible. Baada ya kumtumikia miaka 14, hebu nataka kuonyesha umuhimu ya mtumishi wa Mungu. Anakuja na vitu tatu mara moja. Namba 1, matatizo uko nayo utapona. Namba 2, utasimama upya tena. Namba 3, hata kama ulikuwa na dhambi ya aina gani, ndivyo itasamehewa. Lakini lazima wewe huyu mtumishi wa Mungu umheshimu. Hatuseme umwabudu, hatuseme umuogope, kusudi ageuke kuwa baraka katika maisha yako. Watu wote waliheshimu watumishi wa Mungu, hata matatizo gani walikuwa nayo, ilipata suluhisho. Na watu wote walidharau watumishi wa Mungu, vitu vibaya vibaya vilitokea katika maisha yao. Yuda Iskarioti aliyekuwa na Yesu, mwisho wa siku akafanya nini? Akajiua, akakosa Mungu. Wametembea miaka 3 na miezi 6, Na kama alipewa hazina kwa Yesu, Yesu alimwamini, lakini kwa sababu hakuishi na mtumishi wa Mungu, kwake ikaandikwa kuwa ni mwovu. Sasa Biblia inasema hivi, kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu, anamtoa mtu kwa mazingira aliyokuwa. Lazima uage. Tunashukuru unaokoka, lakini kuokoka ni kitu moja mzuri, lakini kama unataka wokovu yako ikuwe na picha, lazima aga kule kote ulikuwa napita kabla hujagundua maneno ya nani? Ya Mungu. Achana nako, na kama hautaachana nako hautaona baraka, furaha ya wokovu hata siku moja. Never. Akaanza na kisha kuaga, ndio unaweza kupata nguvu sasa ya kutumikia mtumishi wa Mungu, na ndio unaweza kupata nguvu sasa ya kumtumikia. Watumishi wa Mungu wanatoa watu duniani na wanawapeleka wapi? They take death nyumba ya Mungu. Wanatoa watu duniani kuwaleta katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Lakini utakuwa hapa kwa nyumba ya Mungu roho nyingi nayo kama umeaga, lakini kama hujaaga, mwili utakuwa hapa yako yote.
Na alipomfikisha Elisha katika nyumba ya Mungu, hauwezi kufika nyumba ya Mungu kama hujaaga.
Aga, aga, nasikia tena ni kwamba aga, kama hujaaga hilo maneno ya Mungu yeah.
Na walipofika katika nyumba ya Mungu, mahali wanasifu, wanaabudu, wanacheza, wanasikia neno ya Mungu, Eliya akamwambia Elisha, baki hapo. Sasa mimi Mungu amenituma niende wapi? Yeriko.
Elisha, unajua, akajua kabisa kama aliaga, kama alifika kwa siku ya Mungu, mwenyewe alisababisha kwa miaka yake nani? Eliya mtumishi wa Mungu. Eliya alikuwa anapata mtumishi wa nani? Akupata kupitia kupita mtumishi wa Mungu, namuona nani? Mungu aliyempatia hiyo mali, aliyempa hiyo jukumu.
Akamwambia kama vile Bwana ishivyo,
Sio mambo mengi,
kama vile Bwana ishivyo.
Lakini akaongeza pointi ya pili,
na vile roho yako wewe Eliya ishivyo,
sitakuwa.
Anakataa kumwacha kwa sababu ya mambo ngapi? Ya watu wangapi? Wawili. Namba anakataa kuachana na Eliya kwa sababu Eliya iko na nani? Na Mungu. Lakini namba 2, anakataa kuachana na Eliya, anaona ile roho ya Eliya vile na operate inafanya kazi.
Wakafika Yeriko. Yeriko maana yake ni sehemu ya harufu nzuri. Watumishi wa Mungu wanatoa watu mazingira mabaya, wameiaga, lakini namba 2 wanawapeleka kanisani. Na ukiwa kanisani kabisa umesahau mazingira mabaya, wanakutoa kanisani, wanakupeleka wapi? Yeriko, sehemu ya harufu kubarikiwa. Yeriko ni sehemu ya harufu nzuri, chakula, dhahabu, madini. Na ndio wakati Israeli ilipotoka Kanaani, mji wa ilitoka Misri, kwa kuingia katika nchi Mungu aliyoahidi, mji wa kwanza Mungu aliwapatia nini? Yeriko, kwa sababu wameteseka miaka 40. Hawakuhitaji kuwa mji nyanya, walihitaji kuwa mji wenye amani.
Na kama mtu ataaga
kwa sababu amekutana na mtumishi wa Mungu,
anatoka kwa hiyo mazingira yote chafu
aliyokuwa na faraka.
Namba 2, anakuwa very committed kwa mambo ya kanisa.
Mapepo ipende watu wapende maisha yake, ila na Bwana libarikiwe.
Atapata raha, biashara yake itafanikiwa, kazi yake itafanikiwa, afya yake itafanikiwa. Mungu atamfungulia milango ya aina aina. Anamwambia mimi naenda Yeriko, sasa kama roho yako ishivyo na kama Bwana ishivyo, tutaenda na wewe.
Na nakwambia kama utasimama na maneno ya Mungu kweli na kusimama na mtumishi wa Mungu, mwaka hii Bwana anaenda kupanua maisha yako. Mwaka hii Bwana anaenda kupanua maisha yako. Lakini usiruke step. Wakati unakutana na mtumishi wa Mungu, kitu ya kwanza aga kulikoni. Kabla ya kujua maneno, kuna masehemu nyingi unaijua, kuna masehemu nyingi ulikuwa unapitia, na hiyo vitu nilikuwa nafanya kule nyingi ni vitu kinyume ya neno ya nani? Ya Mungu. Lazima ujiage sehemu zote, aga. Lakini namba tu, kisha aga, kama hujaaga unajua Jumapili moja unapatikana, Jumapili nyingine unapatikana, kwa sababu unakuja hapa lakini unakutiwa na kule mazingira. Ilibidi Elisha aage kote. Ukishaaga kote utajikuta uko very committed kwa kanisa. Unapatikana kwa ibada ya Jumatano, unapatikana kwa ibada ya Ijumaa, unapatikana kwa ibada ya Jumapili, unapatikana kwa mkesha, unapatikana kwa mfungo. Utafurahia hapa, lakini hauwezi kufurahia hapa sana kama hujafanya nini? Hujaaga, kwa sababu mguu mmoja itakuwa hapa na mguu mmoja iko hapa. Iko hivi.
Sasa ukishafurahia hapa, umesahau kile unafurahia hapa, kwa sababu Elisha hakurudi tena kule kwenye hali yake.
Ndio akajipata Yeriko, sehemu ya baraka. Yeriko kwa Biblia inaandikwa mara 15, lakini mara 11 utakuta watu wanaiba. Akana aliiba dhahabu wapi? Yeriko. Zakayo aliiba wapi? Yeriko. Kwenye mahali kuna mali. Mtu akijitoa kwa maneno ya Mungu ya kweli, very committed. Mapepo ikeni, watu wapendwa, Dar es Salaam ikeni mapema. Mbingu inaenda kukubariki, mbingu inakupeleka mahali, mbingu inafanya kitu kwa ajili ya maisha yako.
Unakula matunda, unatembea kama watu, unaishi kama watu, unavaa kama watu, unakaa mahali kama watu wengine wanaishi.
Na mara nyingi hapa ndio watu wengi hutoroka. Ilishafika Yeriko, watu.
Lakini Eliya akamwambia sasa, wewe ubaki hapa Yeriko.
Ampenda Yesu.
Mahali ilishabarikiwa, kampuni yako imepanuka, baki hapa.
Akamwambia kama vile Bwana. Nakumbuka kule nilitoka, nilikuwa kuna kinga kongoni sana, lakini umenitoa kwenye maisha machafu. Namba tumenipa amani ndani ya moyo. Namba tumenifanya nitulie. Namba 4, leo maisha yangu kwa viwango ya juu, maisha ya kawaida. Mimi sibaki hapa. Tafuatana. Tunayo wana watu wengi wakati wanaokoka wako maskini, hawana kazi, wanajitoa kwa maneno ya Mungu, lakini wakati Mungu anawabariki wanakimbia baraka. Na Yesu Mungu alikuwa anawaambia Israeli, ambia Musa, ambia wana Israeli, wakati nawapeleka katika ile nchi imejaa asali na maziwa, watapokula na kushiba, wasifanye nini? Wasimsahau. Mtu akishakuwa na magari, kampuni, biashara, na uko busy, busy, busy. Ukimuuliza niko busy, niko busy, mambo ya Mungu kabisa. Na Mungu akishaona hiyo mambo ya busy, busy ya pesa mingi na kujia basi, Mungu anaishikilia. Narudia tena zero.
Unakuta ile vitu yote ilikuwa inakuja kwa sababu Mungu hataki, Mungu anataka na nafasi ya kwanza, hataki na nafasi ya pili kwa maisha yako. No. Elisha alikuwa akibaki hapa, mwisho akatolewa hapa. Kwa sababu aliyemfikisha hapa si yeye mwenyewe,
ni Eliya na jinsi tu ni Bwana amekupigia hatua, lakini Bwana amekupigia wanani? Watumishi wake. Akampeleka Yordani, akamwambia mimi naenda Yordani, mahali pa kushuka. Na unakumbuka kama Waisraeli walichelewa kuingia Israeli, kijiji ya mwisho ilikuwa ni mto Yordani. Kwa Yesu kutaka kuanza kazi, kitu ilimzuia Israeli kwa kukimbia kwanza, ilihitaji ende wapi? Mto wapi? Yordani.
Kwenye kipengele ya mwisho, ukivuka Yordani, kila kitu sasa inaenda sawa.
Lakini watu wengi hukwamia Yeriko. Akishabarikiwa mambo ya Mungu haina maana tena kwake.
Biblia inasema kabla Bwana hata itakuwa. Biblia inasema walipofika mbele ya Yordani, Yordani yote chini ya Mungu. Angalia Yesu alipobatizwa Yordani, njiwa ilifanya nini? Sauti ikatoka wapi? Naamani alipotupa ndani ya mto Yordani, ukoma ukafanya nini?
Kwa kuvuka Yordani ilibidi sanduku ya agano ifanye nini? Yordani ikafanya nini? Ikaachia. Hapa Elisha ni nafasi ya mwisho, kizuizi ya mwisho. Mimi nataka mtu afikie makusudi haswa ya Mungu, lakini watu wengi kuambia watu ya kwanza wameitwa, lakini wameshindwa
Wameishia, hawaende mahali.
Watu wa pili wanakwamia Betheli katika nyumba ya Mungu, wamezoeana na wanaanza vitu vya ugomvi, upuzi, upuzi. Hapo kanisani amekwamia hapo kwa kanisa, hana tena Mungu.
Yuko kwa kanisa lakini hana nani?
Hana Mungu. Watu wengine wamekwamia wakati wamebarikiwa ile baraka ya kwanza, kwa sababu baraka ya kwanza Waisraeli kuingia katika Kanaani
ilikuwa mji wa Yeriko, lakini ilikuwa ndio baraka kamili, ilikuwa baraka ya kwanza ya kuwatesa, na Akani akafeli katika baraka ya kwanza, akaiba vitu vya Mungu. Na watu wengine hukwamia, wanashindwa kuvuka. Ukishavuka tu mto Yeriko, eneo Yordani, wote waliovuka mto Yordani walisikia makusudi ya Mungu kwa maisha yao.
Yesu kabla hajabatizwa, Roho wa Bwana hakuwa anashuka juu yake. Kabla hajabatizwa hakufanya miujiza. Kabla hajabatizwa hakufanya makusudi na mapenzi ya Mungu kwa maisha
yake. Na Waisraeli walipofika waliona nchi ya ahadi, lakini wanakuta mto Yordani imefanya imefura, wanakaa wanaona baraka zao, destination zao, kila kitu cha ng'ambo ya pili ilihitaji mpaka mto Yordani ufanye ipasuke. Biblia inasema Eliya akachukua pao kuu,
pao akaipiga
kwa mto Yordani, mto Yordani ikafanya nini? Ikaachia. Lakini kwa kufika tesa mambo pia inaitwa na mtumishi wa Mungu, lakini hatua ya kwanza kubali kuaga kule kote,
toa manamba yote tu ya watu ulikuwa naongea nao vitu fake, toa namba zao zote, toa toa kwa simu yako, aga. Lakini ulikuwa naangalia vipindi fake, aga, toa yote, aga. Wakati wote hujaamua kuaga, hauko kanisani, ni mwili inakuja hapa, lakini mawazo na mdomo hii yote viko kule nje
ya kanisa.
Lakini ukishaaga kweli, utakuwa baraka ndani ya kanisa, na ukishakuwa baraka ndani ya kanisa, kwa sababu uko very deep katika maneno ya Mungu, watu wapende wasipende, dunia ipende isipende, mapepo ipende isipende, wachawi wapende wasipende,
utafika Yeriko kwa baraka yako ya kwanza. Utanunua shamba yako ya kwanza, utatembelea gari yako ya kwanza, utatembelea nyumba yako ya kwanza, utashika watoto wako wa kwanza, utainuka, utafanya safari yako ya ngambo ya kwanza, na watu wanakuona sawa, kila mtu akisema maisha yake inafanya nini? Inacheza. Lakini hapana kukwama katika baraka ya kwanza. Na this year Mungu alisema lazima tupanuke, lakini kupanuka yetu ya kwanza hii mwaka ni baraka yetu ya kwanza. Tunaingia Yeriko,
ni baraka yetu ya kwanza. Lakini tusikwame Yeriko,
twende mpaka mto Yordani, kwa sababu ngambo ya pili ndio kila kitu kiko. Jina la Bwana libariki.
Na walipovuka sasa mto Yeriko, mto Yordani, Eliya akamwambia Elisha, huku kote hajawahi kumwambia, alipomtupia kote hajawahi kumwambia hiyo neno, alipompeleka Betheli hajawahi kumwambia, na amemtumikia asubuhi, mchana, jioni, usiku, hajawahi kumwambia hiyo neno. Wakafika Yeriko, hakumwambia hiyo neno. Walipofika kwa mto Yordani hakumwambia, lakini mto Yordani ilipopasuka, walipoenda ng'ambo ya pili,
ndio Biblia inasema Eliya mtumishi wa Mungu akamwambia Elisha, omba chochote unachotaka kabla ya mimi kuachana na wewe. Nasikia unapoambiwa ombe chochote, kwa hivyo ufike kilele, ufike kilele ya maisha yako, omba chochote kabla tuachane. Angalia hapa kwa sasa, mimi unapambana, lakini ukiruka step unaaga kwenu, unaaga marafiki yako, unaaga maboyfriend wako, unaaga magirlfriend wako, unaaga vikao yote ya umbea, aga. Kama uwaji hautakuwa utakuwa unaona mwili wako lakini kiukweli hauko hapa, hauko karibu, akili tunawaza mambo ya ovyo dunia.